Tunaona Kajala pamoja na Harmonize wameelekea kule Kenya. Kulikuwa kuna show nzuri sana. Na show hiyo ilifanyika pale Mombasa. Na Mombasa walimuita Harmonize ameenda kufanya show. Na ulikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Sasa wakati Harmonize anaenda kufanya kule show, kabla hajafika kule Mombasa, kuna baadhi ya video ambazo nimeziona katika upande wa Instagram na kwinginepo, ambapo inaelezwa kwamba kabla ya show bwana Harmonize na Kajala walionekana sehemu tofauti. Sasa basi ni kwamba Kajala alikuwa pale Mombasa Kenya pamoja na Harmonize, na tunaona kuna video ambayo alimchukua Kajala wakiwa kwenye hoteli. Unajua hawa wawili sasa hivi bana mambo hawafichi kabisa, au sio bwana? Hawafichi kabisa, yani kile wanachokifanya wamekuwa wakiwa kwenye mitandao ya kijamii na tunaona kuwa wana enjoy sunset, au sio? Yani pale jua linapozama. Sasa unajua katika kitu kizuri zaidi hata kwa wenzetu wazungu huwa wana enjoy sana sunset. Sasa tunaona Kajala alikuwa anakula zake vitamin kutoka kwenye jua pale, au sio? Kwa sababu hiyo hoteli ilikuwa ina view upande wa jua linapozama. Sasa basi ni kwamba hapo chini Harmonize akatagi ni Mombasa Coast Kenya, na tunaona huyu Kajala alikuwa ameshika chupa ya nadhani ni chupa ya kinywaji fulani hivi, nadhani itakuwa ni pombe ama vipi, na tunaona walikuwa wana enjoy, na tunaona hoteli hiyo pembeni kulikuwa kuna bahari. Sasa inaonekana kwenye hiyo show Harmonize alikuwa ameambatana na Kajala, lakini ukiachilia mbali na hivyo pembeni kulikuwepo kuna boti au sio, chini kuna swimming pool. Maana yake inamaanisha kabisa kwamba wamefikia kwenye hoteli ya gharama, unaweza kuita 5 star hotel pale Mombasa. Mombasa iko karibu na bahari ya Hindi na imepakana na Tanga, au sio? Sasa kule bana wanapenda sana burudani na Harmonize alienda kule na Kajala. Of course mapenzi yao yameonekana kuwafurahisha watu wengi sana. Ukiachilia mbali na hivyo, tunaona Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha video, japo amepiga picha kitanda alichofikia na Harmonize pale Mombasa, na naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kiko kimeweza kuwashtua wengi kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo wanapendana, au sio? Wanapendana na pia wanaonekana kuwekana wazi kila kitu wanachokifanya. Sasa unaona ni jinsi gani ambavyo Kajala anajiachia sasa hivi, na tunaona tangu awe mbali na Harmonize hakuwahi kuweka mambo yake hadharani, labda maisha yake mahusiano, na hatujawahi kuona akihang out na mtu yeyote, lakini sasa hivi tunaona kapo hii ina nguvu sana, ina nguvu sana kwa sababu kila wanakoenda wamekuwa wanazungumziwa. Kumbuka sasa hivi wako kule Kenya, na kabla ya hapo kuna show ilifanyika hapa Tanzania, walikuwa pamoja, na tunaona ulikuwa ni mkesha wa mwaka mpya, walikuwa pamoja kwenye show kule Zanzibar, pale Paje, eneo moja inaitwa Paje pale, ambapo tunaona Harmonize alimkaribisha Kajala kwenye stage na akaenda kuwasalimia mashabiki. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Sasa sija wakajichanganya wakavujisha mavideo, kwa sababu video zikiwa nyingi, mwisho wa siku mtu kwenye Insta story ukaposti kitu ambacho sicho, itakuwa ni changamoto. Hapa ametumia iPhone Pro Max, iPhone 17 Pro Max kuchukua hiyo picha. Inaonyesha kabisa kwamba hicho ndio kitanda ambacho Harmonize na Kajala walilala pale Mombasa. Ehe, na ukumbi unaenda kwa jina la 1922 au sio, pale Mombasa. Kwa hiyo tunaona kama ambao ni wenyeji wa Mombasa nadhani mnaelewa kwamba Mombasa bwana ni sehemu ya starehe, sehemu ya raha, au sio? Kwa hiyo huko nadhani Harmonize amepata raha ya aina yake. Na hata hivyo tunaona kwa upande wa Harmonize ameonekana kuwa mtulivu sasa hivi, mambo yake yananyoka na kila kitu anachokifanya kinaenda kwa wakati. Lakini kingine ni kwamba kwa upande wa Kajala tunaona amefanya kitu ambacho hata mashabiki muda mrefu walikuwa wanatamani sana kukiona. Ilikuwa ni kama ndoto, kwa sababu uwepo wa Kajala Kwa maisha ya Harmonize ndiyo furaha ya mashabiki wa Harmonize, kwa sababu ilipita zaidi ya miaka 2 walichuniana kabisa, ni hakukuwepo na mawasiliano ya aina yoyote. Lakini sasa hivi ni kwamba hii ndio furaha ya mashabiki ambayo pia ninaileta hapa pia kuwaelezea kitu ambacho kimetokea, na inaelezwa kwamba hata akienda studio, akienda gym, pembeni yupo Kajala. Kwa hiyo hakuna kona kona, hakuna kona kona, hakuna kutoka hapa kwenda hapa kwenda hapa, hapana. Inaonekana Harmonize ameonekana sasa kutulia zaidi na Kajala kila sehemu anakoenda. Sasa hii ninaweza kusema kwamba anatoa funzo kwa Diamond. Diamond pamoja na Zuchu, mahusiano kidogo yanalegalega, yanakuwa hafifu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya Diamond sio kila sehemu anakoenda Zuchu anakuwepo. Zuchu anakuwa ametulia sehemu nyingine, Diamond anafanya mambo yake sehemu nyingine. Kwa hiyo ule ukaribu wa Zuchu na Diamond kidogo ni tofauti na Harmonize na Kajala, kwa sababu tunaona hata akienda Nigeria anamwacha Zuchu, akienda kushuti video anamwacha Zuchu. Hata hii video mpya anatulizana, tunaona Zuchu hakuwepo. Kuna watu wengine na sijajua kwa nini, lakini taarifa nilipata ni kwamba Zuchu ana wivu sana. Akiwepo pale anaweza akaleta shida. Ana wivu mno. Lakini kwa upande wa Kajala na Harmonize wivu kidogo unakuwa haupo, kwa sababu wanawekana uwazi, yani maisha ya uwazi, kila kitu kinakuwa cha uwazi, na tunaona Kajala anahakikisha kabisa kwamba Harmonize akengeuki, na naweza kusema kwamba anavaa nafasi ya umeneja. Kuna wakati mwingine naweza kusema kwamba hata kazi ya meneja inakuwa haipo, kwa sababu mavazi anayovaa Harmonize kuanzia show inatokea ni vipi, anasimamia kila kitu. Kwa hiyo nadhani kabisa ni kwamba hata hapa pia Kajala atakuwa anapata pasenti ya namna moja ama nyingine. Chochote anachokifanya Harmonize kuna kitu ambacho Kajala anakuwa anapata. Kwa sababu ninachofahamu mimi ni kwamba Kajala sio mshamba. Ni mtoto wa town, born town kitambo. Yaani huyu ni mtoto wa kitambo mjini. Mtoto wa mjini au sio? Na amefika Dar es Salaam hata kabla ya Harmonize. Ametamba sana, amekula sana bata kabla hata ya Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwenda wanavyoenda kama kumbi kumbi hivi Harmonize na Kajala, mimi nahisi watafika mbali kwa sababu kwa jinsi mapenzi wanayopeana na mambo kwa uwazi, yani wanajiachia na Harmonize anajiachia, anaingia gym, anafanya zoezi, anakula mlo kamili, anazingatia diet fresh. Kwa hiyo tunaona hata ngozi inang'aa, anapendeza. Kwa ni kitu ambacho Kajala ni kazi ambayo iko chini ya Kajala. Kwa hiyo na imani hapa Harmonize amelamba dume. Sina maneno mengi. Una maoni gani kuhusiana na mapenzi ya Kajala na Harmonize kule Mombasa? Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.